Nasema kwa majina ni Dennis Wanjala, kijana kutoka Bungoma County, Bumula Constituency, South Bukusu Ward. Mimi kama kijana nasimama kiti cha MCA kule South Bukusu Ward. Tarehe 29 mwezi wa 9 nitakuwa na launch campaign yangu kule nyumbani ya kiti cha MCA, na pia naitisha support. Mimi naomba support, watu wako hapa Kenya, wako Amerika, wako Britain, wako Netherlands, muni support kwa hii namba 0707 29 78 14, 0707 29 78 14.
Huja mention wale wako Australia.
Wote wote wale wako Australia pia. Mimi nataka kusema hivi. Mimi nimemuona mtu anaitwa Moses Masika Wetangula. Nimemuona Kithure Kindiki wakiwa kule Mandera. Ati wanasema huyu Rigathi Gachagua ati yeye aliingia hapa ati Harambee Stars ikashindwa. Mimi nataka kuambia Kithure Kindiki, wewe Kithure Kindiki, kitu ya kwanza wewe hujai kutoka Harambee Stars ianze kucheza, wewe hujai enda kuona mpira. Wakati ulikanyaga kwa stadium Kasarani ulikuwa umekula, ndio maana Harambee Stars ikashindwa na hukuoga. Enda Kithure Kindiki, enda kwanza uoge, ukikula unaoga ndio uende kuona mpira. Wewe ulituletea kibahati mbaya Harambee Stars ikashindwa. Alafu unasema eti ati Gachagua ni bad omen. Bad omen ni Kithure Kindiki. Kithure Kindiki akikula lazima uoge ndio uende kuona. Next month utakuwa na game ya Harambee Stars. Hatutaki kuona Kithure Kindiki hapo. Sababu yeye anaenda anakula alafu anakuja aoge, anakuja kuleta mkosi kwa stadium. Watu wasizoee Gachagua. Mimi ndasema hapa ukweli. Unajua nimeona watu wengine huku, magavana wengine huku Northeastern. Magavana ambao ni waizi wakubwa kama Aden Duale. Aden Duale amekuwa mjumbe kule Northeastern. Kule Garissa. Aden Duale anachukua pesa ya maendeleo anapeleka Eastleigh kujenga manyumba. Ukienda kule Garissa, huyu Aden Duale hata maji watu wana. Alafu yeye ndio wa kwanza kusema Rigathi Gachagua ni mkabila. Kuna mtu mkabila kuliko Msomali Kenya. Enda saa hii Eastleigh uone vile wamama wananyanyaswa na kulipa shilingi 4,000 wakifua manguo. Mtu anafua manguo besheni mzima. Alafu wanakuja hapa kusema Gachagua ni mkabila. Gachagua alisema ati sijui wa Somali, ati sijui ni wa Somali ni Ali Shabab. Gachagua hakuna mahali aliopen mdomo akasema wa Somali ni Ali Shabab. Nataka kuambia Aden Duale amkome Rigathi Gachagua. Huyu Rigathi Gachagua alisema tu Rais William Ruto alikuwa na mkutano na watu wengine wa huko Somalia pale Northeastern. Sasa nasikia watu wamebadilisha ati Rigathi Gachagua alisema ati wa Somali. Mwingine nilimuona mama mwingine mjinga, hata bwana yake ameshindwa kumpea mimba, ako busy ana mangamanga, anakuja hapa kusema Rigathi Gachagua alisema ati Waislamu sijui ati ni Ali Shabab. Unajua kuna watu wengine wanacheza. Sisi Rigathi Gachagua hajasema mahali ati kuwa Waislamu ni Ali Shabab. Sisi tunaheshimu dini za watu. Hawa Waislamu ni watu waangwana. Hawa Wasomali ni watu wazuri. Na sisi tulisema watu ambao ni wabaya, Rigathi Gachagua alisema kuna watu wengine wanatoka huko Somalia ni Ali Shabab wanakuja hapa kuua watu. Lakini hakuna mahali Rigathi Gachagua alimention akasema Wasomali ni Ali Shabab. Watu wakome Gachagua. Huyu Gachagua alipambana kuweka serikali ambayo mnapambana mkimupiga. Huyu Rigathi Gachagua aliwekwa pingu mpaka watoto wake wakaona uchi yake. Huyu Rigathi Gachagua, Uhuru Kenyatta alifrozen akaunti zake akipigania hii serikali ambayo buroka ako ndani. Nendeni kwanza mjifunze kutengeneza serikali ndio mkuje mtuambie vile mnaweza protect serikali yenyu. Huyu Rigathi Gachagua mtu asimcheze. Huyu Rigathi Gachagua ni baba ya mtu, ni bwana ya mtu. Wakati Rais William Ruto alikuwa anahitaji mwanaume, mwanamke wa kumuombea, Ili apate urais, kulikuwa na Dorcas hapo pembeni. Kama William Ruto angekuwa mwanaume, angeenda mama yetu Rachel apige kwa nyumba magoti kwa nyumba yake, Rachel amuombe. Lakini alikuwa anajua mwanamke ambaye ni mcha Mungu, mwanamke ambaye anaweza omba Yesu Kristo asikie, ni mama yetu Dorcas.
Dorkasi.
So mimi nataka kuambia wale watu wanatusi mama Dorcas, mkome na mkome kabisa. Kama mnataka endeni mchukue maji muombe, ikeuke wine, mkunywe pombe. Muachane Dorcas, hakuna mahali amesimama akasema, akatoa ushuhuda akasema ati anachukua maji anaombea ati ikue wine. Hakuna mahali, hiyo ni ushuhuda ya uongo. Na hakuna mahali utamsikia Dorcas, mama yetu ambaye tunampenda, mama ambaye anajua Yesu Kristo, mama ambaye anajua Mwenyezi Mungu. Mkome mama Dorcas na mkome Rigathi Gachagua.
Don't try. Don't try.
Sijaribu.
Huyu Rigathi si wa kuchezewa.
Ndio mtoto wetu.
Hii serikali ambayo mnamangamanga nayo, mnachukua pesa mkipeleka sahi broker hako US, kata sio Rigathi Gachagua.
Tulitafuta na damu na jasho. Don't try.
Kama nyinyi ni wanaume mwenye mnaimba two term, kama nyinyi ni wanaume, tokeni kwa hiyo serikali, mkuje mtengeneze serikali yenyu, mkuje muimbe hiyo wimbo.
Tengeneze yenu.
Msikuja hapa mkisema ati Wakikuyu ni wabaya. Wakikuyu wanajua kupiga kura. Kumbavu yenyu nyinyi mkiambiwa mpige kura mnasema ashapita. Alafu mnakuja kutusi Gachagua. Mtoto wetu Riggy G, simama imara na mtu asikutishe. Na wewe Gachagua pia wewe nakwambia hivi.
Yes.
Hii maneno ya kanisa, hii Dorcas, ambia mama yetu Dorcas, ambia mama yetu Dorcas aongee na ndimi kanisani.
Aende kando kidogo.
Wewe ni mwanasiasa. Hii maneno ya watu kupiga mawe Gachagua, sisi hatutaki kuona. Piga firimbi, sisi tutoke, watu tung'oe makende wote.
Watu wa uwanja. Eh?
Asanteni.
Ala.
Nung'we makende.